E bana, hii ni Geric Media Live inayochangia tabasamu lako kama kawaida. CD4 Tanzania, underground wa mtaani kwetu. Niko ndani ya studio za Geric Media Live na leo siko peke yangu hapa studio, niko na mwana mshikaji.
Yo.
Tumekuletea kitu fulani hivi amazing kinaitwa Check Up Stories. Tuna mambo mengi sana. Oya mwanangu, mambo vipi?
Oya, mambo ni gani?
Wana Geric Media Live, wana familia wetu bado hawajajua hii ni sauti ya nani. Hebu waambie kitu.
Yo, bwana, ni sauti ya R&B Boy bwana, mkali hapa wa interview, mkali wa melodies. Yeah, yani hapa ni kwamba umefika kwenye swala zima la melodies kwa interview kali, ni wewe tu mwenyewe utegemee kusikia vitu vizuri sana, vitu vikali sana kutoka kwangu.
Yeah, bana, kama kawaida hii ni kolabo matata ya CD4 na DRN.
Yeah.
Mimi ni underground wa mtaani kwetu, wewe sijui umetoboa huko kwenu, sijui.
Hauna uhakika huo.
Sina uhakika, sitaki kukusemea kwa sababu upo hapa.
Au sio? Yeah.
Bana, mimi kuna issue moja nataka leo tuizungumzie bana. Hii story ya juzi kati hapa ya Anjella na Zuchu, vipi pale?
Yo. Ime bla bla.
Mtu anapewa gari kama vile yani simu moja.
Yaani hauelewi yani.
Simu moja gari.
Wewe mwenyewe huelewi.
Sawa sawa Zuchu msanii, ila simu moja gari.
Imekuwaje? Imekuwaje bwana Zuchu?
Imekuaje?
Sasa si msanii mkubwa kwamba yani kitu kawaida sana kwa sababu yule ni msanii mkubwa. Unajua kwa maisha yetu sisi hapa hivi tunawaza
Au kisa underground wa mtaani kwetu mimi.
bwana Sido vipi? Mbona kumekuwa mbona
Hamna, yani mi unajua ile issue ukisikiliza ukifuatilia vizuri, mi nahisi kama vile, yani nahisi kama kuna mchongo pale, kama so Diva the Boss, yani kama Diva pale kuna namna, yani kuna namna, yani kama Zuchu amepangwa fulani hivi kwamba tukipiga simu sasa utajifanya uelewe, utajifanya umeamka, alafu utasema utatoa.
alichekecha namna? Wewe kwa nini umsemee mtu, kwa nini Wewe kwa nini umsemee mtu?
Mwanangu kikawaida kawaida gari kama vile yani da.
Yule sasa ana hela, yule ni msanii mkubwa sasa hivi. Unajua bwana Zuchu, yani sasa hivi Zuchu sio level kusema kwamba yani milioni 1, milioni 2 kwamba aanze kufikiria ila
Ila crown kaka, crown milioni ngapi? Ngoja kwanza tuanzie hapo.
si alipata yuzi milioni 9 chapu. Milioni 9 unapata.
Hiyo milioni 9.
Japokuwa kuna paka za milioni 20, 18, lakini pia hata milioni 9 hizo unapata nzuri kabisa.
Da.
Unatamba nayo town, unavimba nayo, unavimba bwana, hey, DRN leo na gari, leo na mtambo, leo na drive car.
Ya bana. Ya bana, bana, kama ulikuwa hujui hiyo issue vizuri, ni issue ambayo inamhusisha mwanadada Anjella, msanii huyu ambaye alitoka kwenye lebo ya Konde Gang miaka kadhaa hapo iliyopita na sasa hivi yupo anajitegemea mwenyewe. Alikuwa amealikwa kwenye show ya Malavidavi ya pale Wasafi FM na Diva the Boss. Kwa hiyo akawa amechelewa kwenye ile show ya muda ukawa kama vile amezidisha, muda umemtupa mkono.
Umemtupa mkono, muda yeah.
Kwa hiyo Diva the Boss kama kawaida bana, nini mbona kama hivi? Mimi nimewambia labda wasikilizaji wangu muda fulani hivi unatokea, alafu mbona kama hivi sasa?
Imekuwaje? Imekuwaje au baby baby? Akasema hapana bana.
Vipi bana, ulizuiwa, uliwekwa chini, uliwekwa ndani.
Akasema hapana.
Akasema hapana, tatizo mimi ndinga, yani usafiri umekuwa ni changamoto, gari yes, mimi sina gari, sina nini.
Gari.
Kwa hiyo ikabidi nifanye mambo ya kurequest na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo kwenye kurequest pale sasa sijui bana, mimi sitaki kusema alipanda daladala, sitaki. Alisema ali request sawa, lakini akawa ameenda nje ya muda.
Ali request.
Akasema mimi labda ningekuwa na usafiri wangu private nini, ningewahi, ningekuwa on time hapa, tungefanya mambo yakaenda fresh.
Ningewahi, maybe ningewahi, yeah, of course.
Kwa hiyo yes, baada ya pale kilichofuata ni nini sasa?
Tungebang mapema sana.
Ndo hapo
Bana Zuchu usiku alikuwa amelala.
alikuwa amelala.
Yani alikuwa amelala zake kabisa, hana ili wala li. Lakini ghafla ngoja.
Mbona msemea mimi, mbona msemea wewe una uhakika alikuwa amelala?
Si unajua mtu siku zote akiwa usingizini afu ukimpigia simu kama hivi ushapiga simu ukiwa usingizini?
Wewe mimi nimewahi ndio.
Wewe hapo ushapiga simu ukiwa usingizini? Ukipokea una react vipi? Yaani unakuwaje ukipokea simu wakati umelala?
Sasa ambacho haujui, hata sasa hivi mimi nikipigiwa simu naweza nikaamua nipokee alafu nionyeshe kama nimelala.
Lakini kuna ile uhalisia wa kawaida maisha ya binadamu. Unajua kuna zile moment ambazo yaani mchana ngoja nisikilize.
Wewe unamtetea Zuchu, mimi nakuona. Yaani nakuona kabisa huko upande fulani hivi.
Ngoja. Unajua kuna zile moment ambazo ukipigiwa simu mchana unakuwa unaongea, oya vipi? Mambo ni vipi? Usiku.
Kama yeye sauti ishakaisha, ushachangamka muda mrefu.
Na unajua usiku ni mwili siku muda mwili umerelax.
Umepumzika pale, yes.
Umepumzika. Hata ile sauti, ile punch unaitoa kuongelea mchana inakuwa ni tofauti, inakuwa ni ya chini kwamba habari kwema salama.
Lazima iwe ya chini.
Unajua sasa hiyo reaction ya Zuchu usiku ikafanya tuone kwamba alikuwa amelala.
Ikawa vile yani kinyonge.
Na pia ukiangalia muda akiwa anampigia simu ilikuwa ni saa 4 usiku, muda wa kupumzika.
Kwenye show ya Malavidavi pale nini Wasafi FM.
Kwa ilikuwa ni muda wa kupumzika. Zuchu akasema bwana vipi?
Unajua bana, siku kama ni bahati yako bana, unajua bana ni bahati yako tu. Unaweza siku ukapigwa simu ukaambia bwana leo umeshinda milioni 5 vipi?
Ukachanganyikiwa.
Ukachanganyikiwa. Kwa sababu juzi ilikuwa ni siku ya bahati kwa mwanadada Anjella, kwa sababu hakutegemea jibu la Zuchu hapo hapo. Unajua bana, Zuchu alimwambia usijali.
Hakuwa na mambo mengi yani, hamna haja ya uswahili wala nini kwamba tutafikiriana sijui itakuwaje, wewe usijali.
Ya nini? Usijali. Yaani wewe usijali. Usijali ndinga unataka ndinga?
Hilo swala limeisha.
Ndinga. Milioni 9 kwangu sio kitu kikubwa sana. Mimi nitakudrop kesho utang'aa hapo njiani.
Kwa hiyo bana, baada ya hapo Anjella akawa ametunukiwa ndinga ile pale, crown safi kabisa. Na sasa hivi kama kawaida anasukuma ndinga hapo mtaani, so kinyonge.
Akavimba. Hivi ushajiuliza sasa hivi Harmonize anajisikiaje?
Kwa nini ajisikie kaka?
Si alimnyang'anya gari? Kwani umesahau kwamba
Sasa sawa, kwani unajua yani bana, yani mtu kama Harmonize sawa.
Nimekuuliza unajua anajisikiaje?
Ile pale inaweza ikawa ilikuwa ni kwenye makubaliano kwamba bana wewe sasa hivi uko chini ya lebo, basi tunakupa hivi na hivi labda ndani ya mkataba, sawa.
Lakini Harmonize ni msanii ambaye ni mkubwa. Si msanii mkubwa yule ambaye.
Ya, inategemea na masuala ya mkataba, kwa sababu unaweza ukawa msanii mkubwa au una hela nyingi sana, lakini kuna mkataba umesaini na mtu unahitaji hivi na hivi na hivi. Hauwezi kuwa eti kila kitu unakiacha kama hivyo bwana. Mali bila daftari kaka.
Lakini ile alipaswa mbless bana. Bana kwa sababu
Awe, mali bila daftari si hatufanyi mambo hayo.
unaambia bana kwa sababu bana ulikuwa miongoni mwa wasanii wangu ambao nimewatoa mimi. Mimi nimekubless gari.
Unataka kwenda wapi sasa? Nimekutoa afu unataka kutulia.
Kwani Harmonize kipindi kile yuko Wasafi akiwa anazawadiwa gari na Diamond Platnumz. Diamond alienda kumnyang'anya gari lake. Si kumnyang'anya?
Ila tuachane na habari za Harmonize. Harmonize mimi najua pale Mnyamwezi hajisikii chochote wala nini kwa sababu ana uwezo. Na Harmonize kashaachia watu hadi range kaka, ndo ile nini?
Si wale kila Chili walionyang'anya magari yake yote kina Chidi au?
Bana. Sasa si magari ya kawaida, alafu ile ni ndani ya mkataba, lakini ingekuwa issue za hivi hivi kawaida hapana, yani issue za mkataba kwamba uko chini ya lebo, mkataba huu hapa, tutakupa gari, tutakupa nyumba, tutakupa kitu fulani, inakuwa hivi ile.
Au ndo magari ya kampuni hayo?
Kwa hiyo kama wewe umeamua kuvunja mkataba, na sisi lazima tuvunje tuchukue vyetu. Lakini ingekuwa amembless kama hivi au kama yule aliyopewa nani range, angeachiwa mtu gari lake.
Ungeshtuka.
Lakini sasa issue inakuja hivi, baada ya lile tukio sasa, mwanadada Anjella kupata ndinga mpya mjini.
Anjella kuvimba town. Sasa hivi anakuwa request tena.
Hamna unyonge. Mimi nauliza, yani ingekuwa wasanii wetu wengine mbona kama wanashindoga kutumia opportunity kama hizi hapa? Kwa sababu Anjella ile ni opportunity. Huenda angesema uongo labda kwamba ilikuwa issue fulani, labda nilichelewa kupaka makeup nini, asingepata ile gari.
Yeah, na.
Lakini amekuwa mkweli. Wasanii wenzake vipi? Yani mbona wengine wanakuaga wana fake sana, hawajui kuna michongo kama hii au vipi? Au kuanzia sasa hivi huenda labda tutasikia sawa wasanii wanaweza kusema uhalisia wao kama Anjella ili neema zishuke, neema.
Ile wavimbe wapate hakuna, ile ni bahati ya mtu bana. Unajua bana, bahati siku bahati yako bana huwezi jua inakujaje. Yaani unaweza kushangaa bahati yako ikaja pia kwa kuongea uongo. Unaweza kuongea uongo ukapata bahati. Unaweza kuongea ukweli pia ukapata bahati. Yaani kwa hiyo inategemeana. Unaweza kuwa siku hata Anjella pia kurequest hiyo gari. Alikuja na pikipiki.
Au dada.
Achukua daladala akapanda mara pale usiku huyo aka studio. Lakini amesema uongo, lakini imemfanya leo anamiliki, imemsaidia leo.
Imemsaidia yani sasa hivi ana ndinga mpya mjini.
Imemfanya leo sasa hivi ana mndinga mkali, anavimba mjini. Kwa hiyo pia kwa hiyo siku ya bahati yako bana huwezi jua kama ukiona, yani bahati ni bahati, ndio maana inaitwa bahati.
So kinyonge, so kitoto yani.
Yani bahati. Kwa hiyo huwezi jua siku yako inakuwaje, siku hiyo umeamkaje.
Bana, hauwezi kujua. Hata mimi underground wa mtaani kwetu CD4 Tanzania nimesema kitu tu hapa, Mr. Jerick kwa Geric Media Live akanigaia kitu fulani hivi, mkaanza kusema oh jamaa Freemason sijui amefanyaje, sijui kulogana.
Uchawi
Hapana. Ila bana, cha kufanya ni kwamba subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Geric Media Live, uwe wa kwanza kupokea mchango wa tabasamu kutoka kwetu. Lakini mimi kama CD4 underground wa mtaani kwetu ni follow kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na X kwa jina moja tu la CD4_Tanzanian. Niko na mwanangu hapa
DRN yo.
na yeye pia unaweza kumcheki kwa mitandao yake mbalimbali ya kijamii kwa jina
Utakuwa umetisha sana kinoma noma. Yaani ukinicheki tu pale DRN boy inakuja pale picha yangu utaniona, utakuwa umetisha kinoma noma sana.
bonge la mtu fulani hivi anandinga na mjini kama Anjella.
Yo.
Oya, mpaka wakati mwingine mwanangu.